Tuna moja kati ya mastaa wa Bongo Movie, namzungumzia Wolper, lakini pia ni bibi harusi, bado harusi bado changa bwana, baadhi ya ndoa bado changa.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
By the way, leo tupo kwenye issue ya ubalozi na ni issue ambayo pia pengine labda ikawa ni ubalozi wako wa kwanza baada ya harusi. Na imani pia harusi imekuja na neema njema.
Yeah.
Comment yako ikoje kuhusiana na hii?
Comment yangu ni nzuri na namshukuru Mungu pia kwa familia. Wanasema familia inaleta baraka. Kwa hiyo nashukuru kwa familia yangu, mume wangu na watoto wangu. Nafikiri wao ndo wameleta baraka zaidi na maombi pia ya wazazi wetu. Wanatuombea kila siku. Yeah, kwa hiyo hao ni watu wa kuwashukuru sana. Na mashabiki kupenda vitu vyangu, kupenda vitu ninavyofanya na ndio maana pia napata nani, yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho pia ni very special ambacho nakiangalia sana Wolper kwenye issue za balozi. Najua ni mara chache sana balozi ambazo pia nyingi unazipata. Nakumbuka ilikuwa ni balozi ya sabuni ilikuwa last time tulikuwa tukutana na, lakini pia hii ni balozi nyingine tena. Ni kitu gani ambacho special ambacho unakiangalia sana sana?
Yaani, mimi napenda sana pesa lakini cha kwanza nachokiangalia uwe mwaminifu. Yaani, bidhaa yako iwe imenyooka kweli kweli kwenye kila kitu. Ndio naweza kufanya. Hiyo ndio cha kwanza naangalia. Cha pili, jinsi ya kufanya biashara mimi na wewe. Lakini cha kwanza kabisa, huwa umenyooka. Yaani hiyo ndio kila kitu kwangu.
Sawa, Leila ulianza kufanya naye kazi, umeanza kufanya naye kazi this time around, lakini pia kabla hapo na imani pia ulikuwa mteja wake mzuri.
Yeah.
Uliona ni mtu ambaye pia ni sahihi, si ndio?
Nilikuwa mteja toka 2017. Nilikuwa mteja wake kuanzia anaanza kwa mteja wake mzuri sana. Na nimekubali kufanya naye kazi kwa sababu ni mtu mwaminifu sana. Na ni mtu mzuri, mtu mshauri mzuri, mtu wa dini, lakini pia sio longolongo, sio mwongo, na sio mchoyo wa mafanikio. Hicho ndo kitu kikubwa ambacho kimenipelekea mimi nikubali kufanya naye kazi. Kwa sababu sio rahisi tu yani ni kubali kubali tu yani kufanya kazi na kila mtu, hapana. Yeah, kwa sababu sometimes sio kila ambassador unapokea, ambassador nyingine zinashusha brand. Umeelewa? Yeah, kwa hiyo sio kila ambassador ili mradi pesa unafanya, hapana. Ni brand yangu mimi ni expensive. Expensive nikimaanisha kwamba sio expensive sio pesa tu, yani mimi mwenyewe ni expensive. Kwa hiyo mpaka nikukubalie kufanya kazi na wewe, then umenyoka. Yeah.
Labda pengine mtu anaweza kanajiuliza, leo Wolper amepewa ambassador kwenye duka la Leila. Kazi yake itakuwa ni nini hasa?
Kazi yangu ni kuhamasisha, lakini pia mbali na kuhamasisha, kuna yule binti, kuna yule mama, kuna yule baba anatamani kumspoil mke wake, anatamani kumspoil mtoto wake, au anatamani kujispoil yeye mwenyewe, kumtoa ile imani ya kutishika. Unajua kuna mtu ukivaa dhahabu anakuogopa, anakuona kama yaani wewe umemaliza. Umeelewa? Lakini mimi niko pale kumueleza kwamba dhahabu unaweza ukavaa kwa mtu yoyote, lakini sio kila sehemu kwenda kununua dhahabu. Kuna sehemu watu ambao kweli wako na dhahabu pia, kama hapa kwa Lei, umeelewa? So kuna seti za 150,000, unaweza ukapata kitu cha 200,000, si umeelewa? Yeah, 150,000 inaanzia 150,000, 150,000, 200,000. Kwa hiyo mtu tu asiogope kuvaa dhahabu, asiogope kuja kujispoil, kuja kuspoil mtoto wake, kuspoil mke wake, au kujispoil yeye mwenyewe. Kuna silver na si dhahabu tu. Wengine hawapendi dhahabu. Kuna silver, kuna tanzanite, kuna madini mbalimbali. Kwa hiyo wakaribie na niko kwa ajili hiyo.
Sawa. Kuna mtu mwingine anaweza kumsikia labda Wolper. By the way, wakati tunafanya press pale ulizungumzia kuhusiana na gharama ya dhahabu ambazo umezivaa kwenye mwili wako hapo. Ukawa umetaja kama imekosti kama milioni 12 kitu kama hicho. Mtu anasema Wolper amevaa mbona gharama nyingi hizo? Kwa nini labda hii pesa asingeipeleka labda kwa watoto yatima?
Na unajua kuna kila mtu anakuwa na maneno yake tofauti tofauti.
Tena jamani. Ah, sasa watakuwa washenzi. Hivyo tena? Hapana bwana, sio hivyo. Hatuendi hivyo. Hii dunia ina vitu vingi sana. Kuna mambo mengi sana ya kufanya. Mimi ni mtu ambaye natoa sadaka sana kwa watoto yatima, madrasa na kwa wazee wasiojiweza. Nafikiri umeona birthday zangu nyingi za nyuma nilikuwa nafanya hivyo vitu. Kama hawajui basi watagoogle. Lakini kuna time for you. Kuna muda wako wa kujispoili wewe. Sasa usijispoili kila siku usaidie tu, haiwezekani. Kuna muda wa kusaidia, kuna muda wa kujenga, kuna muda wa kujitengenezea wewe mwenyewe na kuna muda wa kufanya biashara. Kwa hiyo vitu hivyo ni lazima, kila kitu kina wakati wake na muda wake. Kwa hiyo kujispoili na kutoa sadaka vimeambatana. Yaani huwezi kuwa mtu unatoa sadaka tu yani ujispoili, haiwezekani. Kuna muda wa kutoa sadaka na wengi wetu tunaotoa sadaka. Kama mimi zamani nilikuwa na posti sana nikienda kwa watoto yatima na posti nikienda ni, lakini nikaja nikapata mtumishi mmoja babangu wa kiroho akaniambia don't post. Umeelewa? Usipost. Lakini I have materials ambazo ninazo. Labda baadaye nitakuja kwenye nini labda nani yangu nitakuja kuziweka labda hata kwenye YouTube au nini nitakuja kuweka watu waige, kwa sababu ile kuposti pia sio unaposti kwa ajili ya ufahari, no, au kujisifia, no. Unaposti kwa ajili watu wengine waige, wajue kabisa kwamba jamani kuna kufa na wewe utaacha watoto wako na nini na nini. Saidia watoto walioachwa. Ipo. Kwa hiyo unafikiri wengi wanachukuaga video kwa ajili hiyo. Lakini mimi kwa imani niliyofunzwa kwa sasa hivi sijawahi kuposti toka na miaka 4 sasa. Sijawahi kwenda nikatoa sadaka nikaposti, lakini tunaenda. Nimepata mtoto wangu wa kwanza tumeenda. Hii mtoto wa pili ndo bado sijaenda naye. Lakini tumeenda na pia zaidi ya mara 3. Umeelewa? Tumeenda kanisani kutoa sadaka, tumeenda kwa watoto yatima, tumeenda kwa wazee Ilala pale. Kwa hiyo tunaenda lakini hatutaki kuposti, ila tuna video. Video zote zipo. Hatutaki kuposti. Lakini zamani tulikuwa tunaenda na waandishi wa habari kwenda kutoa misaada. Huoni nimeacha sasa hivi na miaka 4 nimeacha. Yeah, lakini pia mtu niliye naye kuna baadhi ya vitu ananiambia no, don't post nini, namsikiliza, namuona. Kwa hiyo video ninazo nyingi sana za kwenda kutoa msaada.
Sawa. Na imani pia hauna adhabu hizi ambazo pia tumezivaa hapa shingoni. Najua nyumbani huko kuna dhahabu nyingi sana, si ndio?
Mara nyingi naweka benki.
Unamaanisha nini?
Unahifadhi benki.
Ah, okay. Kwa hiyo ziko nyingi, si ndio?
Ukiwa hapana, sio nyingi sana. Kawaida tu, sina uwezo huo wa kusema nivundike madhahabu mengi, na mara nyingi huwa nabadilisha seti. Kama nikiwa nina seti nimeivaa, nimeshaichoka, nakuja na add, naongeza pesa na kuchukua seti nyingine. Huo ndo utaratibu mzuri wa mtu ambaye una uchungu na pesa yako. Yeah, kwa hiyo ni utaratibu wangu huo wa kwamba nakuja napenda seti, of course lazima nivae dhahabu. Kwa hiyo sitopata hela za hivyo kuvaa dhahabu kila siku. Nakuja kubadilisha seti, inaruhusiwa. Yeah.
Sawa, kwanza hongera pia kwa ndoa. Najua tangu ndoa umefunga hatujaweza kupiga story.
Yeah.
Ni unajua kwa kila mwanamke ana ndoto pia ya kuingia kwenye maisha ambayo pia uko nayo wewe sasa hivi. Sawa, kwa asilimia kubwa Wolper kwenye moment ambayo umeingia sasa hivi. Najua kuna baadhi ya vitu ambavyo pia labda hata kwenye mafundisho ya ndoa ulikuwa unafundishwa, unaambiwa bana kuna kitu hiki acha, hiki usifanye, sio vizuri katika ndoa. Labda pengine kitu gani ambacho pia mara nyingi unaona ukifanya katika kipindi kile huko haujaingia kwenye ndoa na umeachana nacho sasa hivi baada ya kuingia kwenye ndoa?
Mimi niseme tu, baada ya kurudiana na mume wangu, kwa sababu tulikuwa na mahusiano 2016 China. Baada ya kurudiana naye ambayo ilikuwa ni 2020, vitu vingi niliacha, vingi sana. Na kuacha vitu sio uhuni, labda nilikuwa muhuni, nikaacha uhuni, hapana. Katika historia yangu, ukiangalia, nilivyorudiana na mume wangu 2020 mpaka sasa hivi, utajua kabisa kwamba mimi sikuwa na matatizo. Umenielewa?
Kwa hiyo kusema kwamba niliacha vitu labda matatizo au nilikuwa na uhuni au na matatizo fulani hivi, sio kweli, kwa sababu unajua ubaya haujifichi, unajionyesha. Kama nilikuwa mshenzi hata huyu mwenyewe nisingefika naye hapa nilipofika, lakini nimefika naye kwa sababu sikumpata mshenzi. Nimempata mstaarabu mwenzangu na ndio maana niko naye mpaka sasa hivi, niko na watoto, niko na ndoa yangu na nimetulia, hujawahi kusikia kitu chochote kile. Umeona? Kwa mtu mwenye akili atajiuliza, kumbe huyu dada maskini alikuwa tu hajapata mtu perfect. Umeelewa? Kwa mwanamke yoyote yule, hakuna mwanamke anayependa kuhangaika na wanaume tofauti tofauti. Hakuna mwanamke ambaye ni wachache sana wajinga ambao hawajalelewa. Lakini mwanamke yoyote ambaye umelelewa, uko kwenye familia ya dini, umetoka kwenye familia ya dini aidha au ya mafundisho fulani ya kidunia, huwezi kuhangaika na wanaume mbalimbali. Kwa sababu kwanza unakuwa mwanaume huku na huku, unajizesha we mwenyewe, unajizaraulisha we mwenyewe. So, na imani kila mwanamke anataka kutulia na mwanaume wake mmoja na kutengeneza familia. Ila tu wanaume ndo bogus, hawapo. Yaani wanaume hawapo. Kwa hiyo ukipata mwanaume wako amekutuliza, umetulia, mheshimu. Umeelewa? Mheshimu, mpende. Show him love, yani mheshimu, mpende. Kwa sababu wanaume hakuna, wanaume wengi washenzi, waongo. Umeona, wanawake zao, wana relationship zao ambazo ziko strong. Wewe unajiona kama ni main, kumbe ni side chick. So vitu vingi.
Umepunguza aina ya marafiki ambao ulikuwa nao kipindi cha nyuma baada ya kuingia kwenye ndoa?
Hapana, sikuwa toka 2020 nakwambia, nilikuwa mwingine. Umeelewa? Toka 2020 nilikuwa mwingine kabisa. Kwa hiyo vitu vingi vilianza kupungua toka niliporudiana na mume wangu 2020. Kwa hiyo sina nilichopunguza. Mimi najiona tu zaidi naboresha upendo tu. Sina nilichopunguza.
Watu wanaweza kuwa wanahisi kwamba Wolper baada ya kufunga ndoa labda pengine muda huu angekuwa honeymoon na mume wake. Kwa nini leo sasa hivi mpaka sasa muda huu Wolper yuko hapa? Maswali ni mengi sana ambayo pia pengine labda watu wanaokufuatilia kwenye mitandao ya kijamii ama watu wako wa karibu, kwa nini Wolper hajaenda honeymoon labda?
Ama wasiishi kwa kukariri, lakini pia huu ni mwisho wa mwaka. Birthday yangu pia inakaribia. So nilimshauri mume wangu, nikamwambia kwamba tusipoteze hela kwenye honeymoon, kwa sababu honeymoon kama hujachangiwa kwenye harusi utachangiwa kwenye honeymoon.
Na kwenye harusi mkuchangia.
Yani nakuuliza mfano, tulichangiwa. Yani nasema kama hujachangiwa kwenye harusi utachangiwa kwenye honeymoon. Si ina maana unaingia mfukoni. Kwa sasa kama mtu anakusema hujaenda honeymoon, wewe atakuwa ni tahira. Kwa sababu honeymoon kule unatoa hela. Sasa tuna kazi za watu. Mume wangu ana oda za watu na mimi nimeanza kufanya deco manyumba ya watu, nina oda za watu, nina manyumba ya watu, natakiwa niende nikafanye yakae sawa watu wale Christmas. Umeelewa? Kwenye nyumba zao zikiwa mpya, zikiwa nzuri, zikiwa safi. Naenda kufanya furniture na mafundi wa kusimamia makochi, sijui mavitanda manini. Kwa hiyo lazima tu clear kazi za watu, ndo uaminifu wenyewe. Kwa hiyo yeye clear suti za watu, za maharusi, za masikukuu, na mimi nifanye oda zangu nimalize pia kuigiza pazia yangu ile. Nikishamaliza tutaenda tutapumzika, na ni majaliwa pia. Ina maana tukiwa hela haziendi kwenye sehemu tunawekeza, kuna sehemu kuna jambo letu tunafanya, ikiwa hela haiendi kule tutaweza tukaweka nusu au tukapeleka yote, tusiende pia huko vacation. Kwa hiyo vyote vinawezekana. Kwa sababu tuna raha, tuna furaha, kwetu tunaishi vizuri, pasafi, muda wote ukiingia baridi. Sasa huko vacation tunaenda kupata nini? Kupikiwa au? Maana mimi jiko naliweza. Tunaenda kufanya nini? Tapumzika tukimaliza kazi mwezi wa 12 mwishoni katikati tutapumzika tukiwa hatuna kazi. Lakini sio sasa hivi tuna kazi tukapumzike for what? Tuna watoto wawili. Unapumzikia nini? Tutapumzika baadaye.
Na sio kwamba umemaliza tu harusi unaenda kupumzika nao.
Moja kati ya maneno ambayo pia ilizagaa sana kipindi kile harusi yako inaendelea ni kuhusiana na watu wako wa karibu kwenye kuonekana, kutokuonekana kwenye shughuli yako. Navyofahamu mimi Wolper ni moja kati ya watu ambao pia anajitoa sana kwenye shughuli za watu. Labda let's say itokee labda shughuli kwa mfano ya Diamond Platnumz, ya Wema, uko front sana na hata kwenye red carpet mara nyingi mimi nakuona. Ilikuwa na kukata kwa kiasi gani watu wako wa karibu ambao pengine ulikuwa unategemea kabisa watakuwa front kwenye shughuli yako na haukuona labda walikuwa na ile, unajua kuna mguu nje mguu ndani. Ilikuwa na kukata kwa namna moja ama nyingine na imekudisappoint kwa namna moja ama nyingine, labda pengine kujishughulisha na shughuli zao.
Nataka tu nikuhakikishie kitu kimoja, kwa raha na furaha niliyokuwa nayo. Kusema ukweli, lile tatizo sikuliona pale kabla ya ndoa. Baada ya siku mbili ndo naanza kureview, nasema hivi kumbe hawakuja. Ndo unaanza kujiuliza, lakini pale sikuwa hata na moja. Nilikuwa namuona mume wangu tu. Yaani nilikuwa namuona mume wangu tu, nisikufiche. Yaani nilikuwa sioni kiumbe chochote. Si mweusi, si mweupe, si mfupi, si mrefu, si mnene, si mwembamba, sikuwaona. Nilikuja kuwaona baada ya harusi, kwa sababu pale nilikuwa namuona Rich tu, mtoto wa Bruno. Ndio nilikuwa namuona, wengine nilikuwa siwaoni. Kwa hiyo baadaye ndo kasema, kumbe hawakuja. Kwa sababu gani? Nikapitia message, huyu kasema nini? Hii sawa. Huyu kasema nini? Hii na it makes sense. Okay, utoniona kwako hata hivyo, unajua. Kwa hiyo nimepangua watu nimewapangua, nisikufiche, wengi tu. Yeah. Lakini sio kwa ubaya, sio kwa kisasi, kwa sababu dini yangu inasema hairuhusu kisasi, ila tu ni kwa kuheshimiana kwamba la kwako usimuona la kwangu ni la kwangu, basi na la kwako baki nalo. Sio kwa kisasi, narudia tena, ni tuheshimiane tu, ili tuone kwamba usione kama wewe labda kuja kwangu uliona kama yani wewe ni appearance ya kunizidi mi Wolper, au mtu fulani special. Hakuna special juu ya Wolper. Mimi ni Wolper, Jacqueline Wolper. Unajua miaka mingapi niko kwenye game? Mingi. Ni mkubwa mkubwa kweli kweli. Na ukubwa wangu naujua mimi na Mungu. Si unanielewa? Kwa hiyo kama ulijiona wewe special, yani ukija kwangu labda wewe ni appearance, unahitaji labda kulipwa, ni wewe utabaki na appearance wa kwako. Umenielewa? Na kwenye ya kwako basi na mimi nitabaki kwenye appearance, nitabaki na appearance yangu, sitokuja. Kwa sababu kuna mtu mwingine tunaweza kwa nikija nitaenda nitamfaidisha. No, haiko hivyo. Jambo la rafiki, la mtu, la mwenzio, la kubwa kama lile, una show love tu. Umeelewa? Yeah, una show love tu. Alafu mtu mwingine anaweza akajiongeza eti sikualikwa. So mimi niliandika, nilipost video kabisa. Nikasema jamani, kama kuna yeyote anahisi kama nimemsahau, naomba tukumbushane. Haya, wewe ni mtu wangu. Kwa nini hujaniambia vipi harusi ni lini, tarehe ngapi? Watu wangu wote mimi walinicheki, ambao hata sikuwacheki, lakini watu wangu ambao wanajua umuhimu wa kuja kwenye wengine walinicheki, umeona? Walinicheki kabisa kuniambia kwamba vipi, nini nini, umenelewa? Kama Diamond alikuwa ananicheki yani karibu kila siku ananiambia hivi ni lini, tarehe ngapi? Jamani, si nilikwambia tarehe fulani, nataka niangalie schedule yangu nini na nini. Kwa hiyo baadhi ya watu mimi nimewasamehe kwa kuwa walikuja na point. Umeelewa? Wengine hawakuja kwa sababu labda walikuwa nje ya nchi, wengine harusi ziliingiliana au nawaelewa. Umeelewa? Baadhi ya marafiki zangu kama Batuli, yani Batuli ndo aliacha, alifunga safari kwa ajili yangu, lakini tuli misunderstanding kwenye mambo ya kadi na nini na nini, umeona? Kwa watu kama wale unaweza ukawasamehe, umeona? Ndio maana baadhi ya watu pia nimewaposti kwa shukuru, you know? Yeah, lakini mi nafikiri kwenye jambo kubwa, unajua kuna birthday, kuna vitu vya kawaida hivyo, it's okay. Lakini harusi ni jambo la mwenzio, jambo kubwa, halijirudii. Kama mtu uko na nafasi unashindwa kwenda kwa mwenzio, it's not good.
Jackie wanasema kuna watu wengine uliwatenga bwana.
Yani
Kuna baadhi ya watu wanasema uliwatenga, kuwaalika.
sikuwatenga. Harusi ilikuwa ni ya, niseme ya kitaifa. Kila mtu alikuwa anaona. Instagram yote ilikuwa imechafuka harusi ya Wolper.
Mabango mtaani.
Mabango. Haya niliyemtenga na
Zungumza na Irene Paul akaniambia kwamba ukumpa hata kadi Irene Paul.
Niliyemtenga nani? Hapana. Hao wote walio, sijui na nani aliongea na wewe, lakini wote hao waliosema wametengwa wote ni wanafiki.
Eh?
Yes. Waliosema wametengwa ni wanafiki kwa sababu harusi yangu ilikuwa kote. Na nilituma voice notes, video, nikasema kwamba jamani, kwa yoyote ambaye nimemsahau, mbona ambao ina maana mtu ambaye aliona video afu kunitafuta siku yangu ya kubwa kama hiyo, alijiona yeye ni expensive, anahitaji kutafutwa. Sasa wewe mtu una harusi, kila kitu kinakuangalia, utakumbuka kumtafuta kila mtu?
Kwani Jackie
Haiwezekani.
kwani wewe Jackie, wewe Irene ni mshikaji wako au sio mshikaji wako?
Nani?
Irene Paul.
Ni mteja wangu pia. Kofia zake nzuri zile ananunua kwangu. Kwa hiyo sasa na amenifollow, nimemfollow.
Why sasa anasema yeye hakualikwa?
Sijajua wapi aliongea kama yeye kualikwa.
Aliongea kwenye interview.
Ndio mimi nimekujibu kwa wote, sio yeye tu. Kwa wote. Yoyote yule ambaye alijiona kama yeye ni expensive anahitaji kutafutwa na mimi na hajaona kama nimemtafuta, nilipost video na kusema sorry. Hiyo video nitakuDM, utaipost. Umeelewa? NitakuDM kwenye account yenu utaipost. Nilisema hivi, kwenye harusi kuna mambo mengi. Unaweza kugombana hata na mamako mzazi. Kama kuna yeyote anahisi kama sijamfikia, naomba anicheki, umeelewa eh? Kuna single, kuna send off, kuna harusi. Sasa kama mtu alijiona expensive hajanicheki, ni yeye. Lakini mimi siwezi kublame. Maana ninachojua mimi I'm too expensive. Lakini nacheki watu na najishusha kwa watu. Kwa kama wewe unajiona kama wewe ni star sana hujanicheki mimi, ni wewe, lakini mimi na ustar wangu na dhambi zangu, maana inawezekana pia, yani inaweza, sijui sasa niongee nini, nisije nika panic nikaongea sana. Lakini kama wewe ushajiona wewe ni expensive hujaweza kunicheki wala hujaweza kushow love, ni wewe sasa, sio mimi. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tuachane kuongea na hizo story nyingine. Story ninayokupa sasa hivi, mimi nafanya deco.
Wacha.
Unaelewa eh? Nafanya deco nyumba kwa nyumba. Una nyumba yako, unataka nikupangie, nikupakie rangi, nikuwekee setting vizuri, nafanya.
Mangi huyo eh?
Umeelewa? Nafanya paka finishing za nyumba. Sijaanza finishing kwa sababu ya kibali ndo napambania. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho kinaniweka busy sasa hivi sana. Sio mambo ya watu kujifanya expensive.
Sasa waambie mastaa wenzako ambao wanajenga sasa hivi, unajua lazima tusapotiane vitu vya msingi kama hivi, vitu vya maendeleo. Waambie kabisa sasa hivi Jackie
Au mimi siwategemei sana. Mimi nategemea mashabiki zangu na watu wenye pesa zao. Au wa kujifanya fanya expensive mimi usinitajie. Mimi sitegemei sana hao. Mimi nategemea mashabiki zangu, nategemea na matajiri zangu. Wapo, he? Unaongelea nini?
Hivi wasanii wengi hawajengi.
Wapo matajiri, mabosi ndio unaweza ukawaongelea, wenye pesa zao ambao yani hawana roho mbaya, hawajakunja.
pesa zao mjini.
Au mimi ndo ninadili nao. Sasa uje kuniuliza tena.
Hizi pesa za mastaa za michongo hizi.
Zipi hizo? Zipi?
Si ndio hizi ambazo hazina uhakika, watu wanajifanya ma expense. Si za watu wanajifanya ma expense.
Zipi? Hizo za kujifanyisha? Ah, mimi sizijui. Alafu hazinihusu. Tumalize.
Haina noma, thanks sana kwa ajili ya time yako.
Nashukuru.